Mtazamaji wa LIVY Online TV, hii ni Livi Sports ambayo inakupa fursa ya kuweza kujua mambo mbalimbali yanayojiri katika anga za michezo. Na kwa siku ya leo tuko tayari kabisa kuletea uchambuzi dhidi ya fainali za mataifa Afrika, yani AFCON, ambapo leo ni Senegal na Algeria. Basi karibu tuwe pamoja na wachambuzi hawa ili tuweze kupata uchambuzi dhidi ya fainali hizi. Mimi ni wako Divinus Stanislaus, nikukaribishe tuwe wote. Basi bila kupoteza muda kabisa, nimkaribishe mchambuzi wa kwanza hapa aweze kujitambulisha kwa jina anaitwa nani?
Okay, kwa majina anaitwa Upendo Morris, ni mchambuzi.
Naam, kwa majina yangu naitwa Fredrick Mpamila, ni mdau wa michezo katika jiji la Mwanza. Lakini
Jina naitwa Kulwa Mwajuru, ni mchambuzi wa masuala ya michezo, lakini pia ni mdau wa mpira wa miguu na michezo kwa ujumla.
Na moja kwa moja sasa wachambuzi hawa wataweza kutupa tathmini fupi kuhusiana na fainali ya siku ya leo ya mataifa Afrika, yani AFCON, kati ya Senegal na Algeria. Basi moja kwa moja tuanze naye Fredrick Mpamela aweze kutupa mafupi kuhusiana na fainali hii.
Ukitazama moja kwa moja ni moja ya fainali ambayo kimsingi itakuwa ni fainali bora, hasa ukitazama ni aina ya timu ambazo zinaenda kukutana, kwa maana aina ya mataifa ya Algeria pamoja na Senegal. Lakini ukiachilia mbali ni namna uchu wa uhitaji wa hili kombe, kwa maana sasa kufikia katika hatua hii, kila mmoja hata kabla ya kufikia katika hatua hii, lakini kila mmoja anakuwa na uhitaji wa kuweza kufanya vyema na kuweza kulitoa hili taji. Utakumbuka Senegal hana historia nzuri katika michuano hii, kwa maana kwamba hakuwahi kuwa miongoni mwa wale ambao wamelichukua hili taji. Ukiachilia mbali Algeria ambaye kimsingi yeye alishawahi kulibeba hili taji mwaka 1990. Sasa anatamani kurejelea mafanikio ambayo ya watangulizi wake wameshakwisha kuja kuyafanya hapo awali. Sasa ukiutazama moja kwa moja ni mchezo ambao kimsingi unakutanisha mataifa ambayo katika soka yamewekeza hasa kwa miaka ya hivi karibuni. Utamtazama Algeria, aina ya wachezaji alionao pale mbele, unamtazama kama mshambuliaji kama Riyad Mahrez, moja ya washambuliaji ambaye anatokea pembeni bora sana katika klabu ya Manchester City. Ukiachilia mbali kwa upande wa Senegal utamtazama Sadio Mane. Hawa ni watu ambao wanatazamiwa sana kuweza kuonyesha chachu katika eneo la ushambuliaji na kuweza kuifanya fainali kuwa moja fainali bora kuweza kuwasaidia mataifa yao kuweza kufanya vyema. Katika eneo la defensive utaitazama Senegal ambao kimsingi inaenda kumkosa beki wao tegemezi, tunamzungumzia Koulibaly anayecheza katika klabu ya Napoli pale nchini Italia. Lakini bado huwezi kusema kwamba ni chagizo la kana kwamba labda mechi imeshakwisha, lakini bado kuna nafasi nyingi ambazo zinaweza zikatumika kuweza kuifanya hii fainali au kumfanya Senegal kuweza kwenda kuchallenge katika kuweza kuwania taji hili la kwanza. Bado Senegal pamoja na ubora wa aina ya wachezaji wao walionao, kwa maana katika maeneo tofauti tofauti, bado unaweza ukatazama ni vile ubora wa mbinu kwa namna ambavyo mwalimu Cisse anaweza kama ameweza kuiandaa timu yake kuanzia katika michuano hii kuweza kufanya. Ni moja ya taifa ambalo limeingia katika michuano hii ikiwa ni taifa bora sana kuliko mataifa yote kulingana na viwango vya FIFA. Lakini ukiachilia mbali Algeria ambaye hakuwa katika viwango bora vya FIFA kulinganisha na mataifa mengine, lakini unamtazama namna ambavyo pia anaingia katika michuano hii akiwa ameweza kujizatiti na wachezaji kama wakina Selimani katika eneo la kiungo. Lakini unamtazama golikipa Raisi amekuwepo kwa muda mrefu sana katika kuweza kuonesha changamoto nzuri ya kuweza kuifanya defensive au kutokuruhusu goli kwa timu ya taifa ya Algeria. Sasa ni moja ya fainali kimsingi ukitazama inakuja kukutanisha mataifa ambayo kimsingi ukitazama katika mzani wa soka hayako tofauti sana kwa maana ya aina wachezaji na uwekezaji katika kuweza kuwatoa wachezaji kwenda kucheza katika mataifa ambayo yameendelea na kuweza kuleta exposure. Utamtazama Sadio Mane kama nilivyomtaja hapo awali, huyu ni mbingwa katika michuano ya Ulaya mwaka huu 2019 na klabu ya Liverpool, kwa maana ana chagizo kuweza kwenda kuionyesha. Unamtazama Riyad Mahrez ni bingwa katika ligi kuu ya nchini Uingereza na Manchester City, kwa maana ya kwamba ile morali anaweza kuweza kuileta kuelekea katika mchezo huu wa fainali. Pamoja na kwamba ukweli utabaki, dakika 90 siku zote huwa ndio mkweli asilia, lakini binafsi yangu nikitazama na mtazama kama Algeria anakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya vyema katika mchezo huu wa fainali, kwa maana ya namna alivyokuwa ameweza kujizatiti tangia michuano hii imeanza, akiwa na safu bora ya eneo la ulinzi kutokuruhusu magoli mengi katika michuano hii, lakini pia ana namba nzuri katika eneo la ushambuliaji. Hichi ni kipimo tosha kwamba amebalance, kwa maana mzani wake katika wastani upo sawia kutofautisha na Senegal. Utakumbuka hawa pia walikutana katika mchezo wa hatua ya makundi. Ule mchezo binafsi yangu, pamoja na kwamba marejeleo yanaweza kana badilika, Senegal akihitaji kuweza kufanya mapinduzi, Senegal alipoteza kwa mchezo kwa goli 1-0. Utakumbuka Yusuf aliweza kufunga lile goli, nyota huyu wa timu ya nyota huyu wa klabu ya Esperance ya pale nchini Tunisia. Utakumbuka pia Esperance ni mfainali na anatarajiwa kuwa bingwa pengine kama endapo hakutakuwa na mkanganyiko wowote katika michuano ya mataifa ya Afrika. Kwa hiyo mimi naamini bado Algeria anakuwa Katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya vyema tofauti na Senegali. Utakumbuka pamoja na kuwa watu walikutana awali, lakini bado ile mwendelezo wa Algeria umekuwa vyema zaidi kuliko Senegali. Kwa mimi karata yangu nampa zaidi Algeria.
Upendo, sasa nini karata yako kwa fainali za siku ya leo za AFCON?
Okay, mi karata yangu nampa kabisa Senegal kwa sababu ukiangalia Senegal wamejitahidi sana, tumetoka nao grupu moja sisi Tanzania na ameweza yani kucheza vizuri ukiangalia. Japo alipokutana na Algeria michuano ya mwisho ilikuwa ni kwamba alifungwa, alishindwa kutetea mbele ya Algeria na Algeria akaibuka kidedea. Lakini leo ukiangalia Senegal lazima ashinde kwa sababu amejipanga na pia amesema kwamba mwaka huu lazima achukue nini kombe. Kwa hiyo amejipanga vizuri, akiangalia nanili wachezaji wake wako vizuri wote, na ukiangalia wale wachezaji karibia wote ni wachezaji waliotoka ligi kubwa barani Ulaya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wataweza kucheza vizuri na kutetea ubingwa huu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Algeria mimi na uhakika, Senegal mimi na uhakika watachukua kombe hili.
Naam, na kwa nini labda unasema kwamba wanaweza kucheza vizuri, wachezaji wanacheza ligi kubwa Ulaya, hiyo inawezaje kukupa amani ya kuonyesha kwamba labda ndo wanaweza kuonekana kwamba kuibuka kidedea ukiwa na Algeria yenyewe ina baadhi ya wachezaji wengi tu wanaocheza Ulaya huko, na kwa nini labda kata yako umpe Senegal? Kwa sababu ukiangalia pale naona Senegal anaitegemewa sana ni Sadio Mane, lakini pia tuangalie beki yake na beki ya Algeria, ipi beki imara?
Okay, ukiangalia Senegal hawamtegemei sana Sadio Mane kwa sababu hata game ya kwanza kocha wao alisema hivi kwamba siwezi kumtegemea Sadio Mane peke yake, na Sadio Mane hapewi kipaumbele kama wengine wanapopewa, labda tuseme kama Mahrez anapopewa kipaumbele kule Algeria, lakini Senegal hawampi Sadio Mane, wanamuona tu ni mchezaji wa kawaida. Ndio maana hata kitambaa hajakabidhiwa yeye kama nani, kama kapteni hajakabidhiwa. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba sio kwamba nitegemezi, hapana. Na ukiangalia beki yao ni mtu mmoja tu amemiss ambaye ni Koulibaly, na japo ni tegemezi, alafu ni beki mzuri sana. Yaani ukiangalia pale vile, yani kuna mabeki wengine ambao wana uwezo wa kukava nafasi ya Koulibaly. Kwa hiyo cha muhimu pale mimi naona kama Sisa angepanga formation ya 4 pale kwenye mabeki, akaweka tatu na tatu pale vile, angeweza kuhimili kishindo cha Algeria kwa sababu Algeria wana moto sana.
Ni karata yake hiyo Upendo, lakini tuweze kupata uchambuzi wa vikosi kwa undani kati ya kikosi cha Algeria na kikosi cha Senegali.
Ukiangalia kiufundi unaona kabisa kikosi cha Senegal kina majina ya watu ambao kwa kiasi kikubwa nilikuwa naangalia kikosi chao kwa ujumla, kikosi ambacho kiliitwa ambacho hatuwezi tukajua leo hii mwalimu akamwamini nani. Karibia wachezaji 14 wanacheza ligi za Ulaya. Ukiangalia kikosi cha Algeria hakipo hivyo, isipokuwa changamoto inapokuja ni pale ambapo kikosi cha Algeria kwa kiasi kikubwa wanacheza tangu tumeanza kuangalia kuanzia hatua ya mwanzo kwa maana ya makundi hadi wanafika fainali, unaona kabisa wanacheza kwa kufuata maelekezo ya mwalimu. Pengine hiyo endapo kama watakuwa kuna wakati watakuwa nashindwa katika mechi, basi changamoto itakapokuwa inaanzia basi ndo hapo, kwa maana kwamba sijawahi ona kwenye mechi kwamba kuna uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuweza kubadilisha mechi. Ndio maana kama unakumbuka ile mechi walikuwa wanacheza na Nigeria, basi ilikuwa bahati ya dakika ya mwisho wanakuja kupata foul na kuweza kupiga ule mpira akipiga Riyad Mahrez na kuweza kupeleka wavuni. Lakini changamoto kubwa pengine walionayo leo hii nchi ya Senegal, golikipa wao aliyecheza game ya mwanzo ile walikuwa wamefungwa goli moja, Edouard Mendy, leo hii hatokuwepo kutokana na kwamba alikuwa amepata majeruhi, lakini golikipa aliyemlisi ni yule Alfredo Gomis yule wa Spal ile ya nchini Italia. Sasa huenda pengine hiyo ndio itaanza kuwa pigo, lakini kwa sababu pengine huyo golikipa amecheza karibia mechi mbili tatu za nyuma, atakuwa kidogo amegain experience. Sasa tukirudi kwenye uhalisia leo hii kama wachambuzi wa mwanzo walivyosema kwamba eneo la defense ya Senegal hayupo Kalidou Koulibaly. Sasa hiyo pia itakuwa changamoto, lakini nilikuwa najaribu kuangalia angalia, huenda wakamchukua na Lamine kama mbadala wake ambaye anaweza akaanza kwenye hii mechi, lakini bado huenda ikawa changamoto kwa sababu tangu mechi zimeanza Kalidou Koulibaly yeye ndo alikuwa kama mtu kwa maana kwamba kapteni wa ile safu ya ulinzi. Kwa hiyo changamoto itaanzia hapo, lakini bado tukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji nilikuwa naangalia mara nyingi Algeria wanapenda kumtumia Feghouli pale akiwa amesimama kama ndo mtu wa mwisho, kwa maana kwamba kwenye eneo la Kwa hiyo leo hii siamini kama anaweza kabadilika, lakini bado tukiangalia pia kwenye eneo la kiungo Senegal mara nyingi ukiangalia wanatumia sana viungo wengi, ndio maana kama wanacheza na timu pinzani unakuwa unahisi kama wamezidi pale katikati, waga wanakuwa na viungo wengi, wakati hapa nyuma pia upande wa mabeki kwa maana ya nilikuwa namwangalia Aissa Mandi yule defender wa Real Betis ya nchini Hispania ni mzuri sana, ambaye kimsingi ana height, ni mrefu, kumpita mipira ya juu anaweza, mipira ya chini anaweza. Kwa hiyo siamini kama itakuwa ni rahisi sana kwa upande wa safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji kwa maana ya Senegal kuweza kupenya. Lakini tukirudi kwenye upande wa pili sasa wa timu ya Senegal, ambacho kitu cha kwanza na wasifu ni kwamba wale mbali na kufuata tu maelezo ya kocha Aliou Cisse, lakini kila mchezaji ana uwezo binafsi, kwa maana kwamba Sadio Mane ukimwangalia ana uwezo wa kucheza kutokea katikati, ana uwezo wa kucheza kutokea pembeni, lakini michuano hii tangu imeanza mara nyingi sana namuona akiwa yuko katikati zaidi kuliko kutokea pembeni, sana sana upande wa namba 11 ambako wanacheza mara nyingi akiwa katika klabu ya Liverpool. Sasa leo hii pengine changamoto kubwa itakuwa ni pale wale ukiangalia sana wakati wanaenda kushambulia ni wazito sana, yani sio nyumbulifu kama ambavyo Algeria jinsi walivyo. Algeria wana ile asili ya unyumbulifu mno, wanapokuwa wanakimbia kuja kukuataki wanakimbia kwa spidi, ni aggressive, hata kukimbia wana uwezo mkubwa sana na hata ile uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka pia Algeria wako fast zaidi kuliko Senegal. Sasa ule pengine uzito wa wachezaji, mara nyingi sana wachezaji kwa maana kwamba wanaotokea Afrika ya Kusini pamoja na Afrika ya Magharibi wamekuwa na kariba hiyo tofauti na wachezaji wa Afrika ya Kaskazini. Kwa hiyo huenda sasa ile kuchelewesha kufanya maamuzi ikawa pia changamoto leo hii kwa upande wa timu ya Senegal. Lakini kwa kitu kingine pengine ambayo inaweza ikawa changamoto kubwa kuliko zote ni pale ambapo Senegal wanakumbuka kabisa ile mechi ya kwanza walifungwa. Leo hii watakuwa wanaingia katika kujaribu kulipiza kisasi hiyo moja, lakini na ile pressure ya kujaribu kuchukua ubingwa kwa sababu ana kikosi bora. Kati ya timu zilizoenda katika michuano hii zikiwa zina kikosi bora, basi ile ni moja kati ya timu ambazo naweza nikasema ziko hivyo. Na kukumbusha mwaka 2002 walipokuwa wameingia kwenye fainali, walipokuwa wanacheza na Cameroon, walishindwa, walikuwa ni timu bora sana. Sasa msimu huu hapa ndivyo vivyo hivyo ambavyo ni timu bora, lakini bado sioni kama wana nafasi kubwa sana ya kuchukua kombe hili kuelekea katika dhidi ya Algeria, kwa sababu Algeria wako yani aggressive mno, yani sioni kama kuna nafasi hiyo. Huenda labda tusubirie kama wana uwezo wa kubadilika, na changamoto kubwa ni pale ambapo kwenye safu yao ya ulinzi kutakuwa kuna pengo tayari kabla ya mechi haijaanza. Sasa Lamine sina uhakika kama atakopwa haraka haraka na mfumo wa Aliou Cisse leo hii ambaye mara nyingi amezoea kutumia mabeki wanne pale nyuma, wakati wa viungo pale katikati waga wanakuwa watatu, wakati mbele pia washambuliaji wanakuwa watatu, lakini wanabadilika. Kama mara nyingi ukiangalia kama game waliocheza dhidi ya Tunisia, kuna wakati walikuwa wanashambuliwa sana, ikawa na inafika wakati mipira haifiki mbele. Ndio maana kuna wakati tulikuwa tumeona sana kama Senegal wametingwa kwa kiasi kikubwa.
Baada ya kupata uchambuzi juu ya vikosi viwili kati ya Senegal na Algeria katika fainali za AFCON, sasa tuweze kupata hitimisho kutoka kwa mchambuzi wetu Fred Kimpamira.
Ni moja ya michuano mikubwa sana kwa maana ya kwamba haikuwahi kuwa imewahi kutokea aina ya michuano hii ikihusisha mataifa ya Afrika takriban 24, tofauti na miaka ya nyuma. Kwa miaka ya hivi karibuni ikihusisha mataifa 16 kutoka 12 mpaka 8, na kadri miaka ilivyokuwa ikibadilika. Lakini tumetazama michuano ambayo kimsingi imekuwa tofauti kwa maana namna ambavyo pia kumekuwa kuna ujio wa matumizi ya VAR, kwa maana teknolojia ya kuweza kumsaidia mwamuzi katika eneo la baadhi ya matukio ya muhimu kama vile katika eneo la kuweza kuamua mikwaju ya penalty na kadi nyekundu au eneo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni moja ya michuano ambayo kimsingi ni mikubwa kuwahi kutokea, kwa maana namna kumekuwa na mapinduzi ya kitofauti. Hata unatazama idadi ya magoli ambayo mpaka sasa hivi watu wanaowania kuweza kufunga katika eneo la kuwania kiatu cha ufungaji bora. Unamtazama mshambuliaji kama Odion Ighalo katika taifa la Nigeria akichezea katika klabu ya Shanghai Shenhua ya kule nchini China. Sasa ana magoli takriban 5, kwa maana akifuatiwa kwa karibu na washambuliaji ambao wana nafasi ya kwenda kuitetea hii nafasi katika mchuano wa fainali kati ya Nigeria, kati ya Algeria pamoja na Senegal, kwa maana utamzungumzia Sadio Mane kwa upande wa Senegal, lakini utamzungumzia Riyad Mahrez kwa upande wa Algeria, wote wakiwa na takriban magoli 3, kwa maana ya kwamba umeona hata ushindani katika